Samir alikuwa huku 3 months ago. Hiyo mimba ni ya Captain Samir. Tuambiane ukweli, Geoffrey. Nikisema hivyo unajua nimeogopa kuuliza mimi sana kwa sababu asikasirike.
Mimi anazaa kitu huko Disemba ama January.
Eh?
Anapenda.
Hapana, anazaa next month, anazaa next month. Na Samir kama kuna mimba ni ya Samir.
Na kama ni next month sio yake. Ndio maana anapenda.
Eh, ah, kama mimba ni ya Samir inafaa kuwa around 4 or 5 months pregnant.
Ngoja Mwiti, endelea kuongea, nimemwaga pombe.
Yeah. So unaona hata kama anazaa December, akizaa December, guys tufanye mahesabu. Unajua tunasema ukweli, tunapeana ukweli. December, November, October, September, August. After August, July, June, June, after June ni April, March. Kwa hivyo alipata mimba Februari. Alipata mimba Februari, Januari.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sinakujaga kwa guest mara ngapi? Mara ngapi kwa zile guest na nini?
Ati kwani ameolewa kwa matokeo? Hakuna mtu ameolewa.
Juu umeolewa kwa tajiri.
Huyu uliza huyu, hata huyo kijana, mimi nimekuja kukomboa nyumba huku chini, si ati nimeolewa.
Mpaka unaenda fishing, mpaka unaweza enda fishing hapo chini. Siko ni kwa matajiri huko. Unaenda unaokota samaki hapo ukikula.
Hizi sabaki hazikulizi koma.
Siko kwa matajiri. Siko kwa matajiri. Huku ni wapi?
Si ni Stuttgart kwa Shironi huko chini, nikiteremka na tamoto.
Oh, ulihamia huku?
But ni bado kale karumu kangu ka Berlin nikienda huko ndio nalala because kukomboa hoteli ni expensive.
Yeah. Ah, hiyo ni nice. Nani ajui siku wako umeolewa? Nani ajui ati wewe umekomboa?
Sijaolewa.
Nani ajui umeolewa na kamzungu mzee?
Nikaolewa.
Kamzungu kamzee. Nani ajui? Hapa si kwa ule mzungu wako mzee. Anatuambia ati umekomboa. Umekomboa wapi?
Wale utawaambia.
Umekomboa wapi? Si ni ya mzee wake Jupiter, ule mzee wake mzungu anakuja kutudanganya ati niko nini?
Mimi umewahi kuwa mzungu mzee?
Na bado siku hizi una glow.
Ache mimi nimekaa tu nimeona.
Siku hizi hata tumacho ni tusupu, tumacho twako tumekuwa Chinese. Kama twa Chinese, alafu umeanza kukua kama mwanaume sasa. Unaona mpaka ndevu, unaona sasa yani tu yani.
Ati nataka kusema mimi nataka kuzaa.
Yeah, by the way unakaa uko very handsome. Uko very handsome ukiwa manly.
Alafu tangu niache mapenzi ilikuwa inaniua.
Kama kale ka kijana nimeona kale ka kijana, si kametwangu na maisha kanataka kukurudia, kanafanya fanya video zako.
Ah, mimi sitaki kurudiwa saa hii.
Kametwangu na maisha, si kalikuwa kanataka kukurudia, kalikuwa kananiambia nikuongeleshe nikurudie. Kale kanini.
Hiyo nayo unadanganya.
Aki. To, hebu tulikuwa na nini kwa hiyo live yenye tulikuwanga na nani na Prince. Alikuwa anasema amekumiss. Alikuwa anasema amekumiss. Mimi nikamwambia sasa wewe ulifanya makosa, ungekaa kaa na Geoffrey. Huyu Queen, huyu wazimu anapitianga huku. Huyu Queen, unajua Queen ni wazimu. Sijaimwona kama haja nini.
Oh, Queen anakuwa amelewa, but amekuwa sawa hakuna.
Anakwanga analewanga 24/7, anakwanga wazimu. Kumbe anapitianga huku saa zingine. Ya sasa nakwambia alikuwa aliniambia anakutaka back. Mimi nikamwambia sasa ulifanya makosa.
Ah, hii Ujerumani muitii, kila mtu wacha pambane na hali yake, ushafika. Hakuna kuambia kila mtu apambane na hali yake.
By the way,
Si tumepambana hiyo miaka, alafu sasa ndio tunakuja kupigana. Hii ndio it makes sense.
nakupendea hapo, usijaribu tena kurudi huko. Unaona hata nini? Hata ni sawa wewe mwenye ulimfanyia, usirudi tena.
Mimi nilifanya part yangu kama ilienda shit happened by the way.
Hata ikiwezekana.
Hakuna haja, kila mtu apambane na hali yake for now.
Yeah. Hata ikiwezekana hata mimi unaweza nichukue unipeleke Germany. Mimi naweza kupenda.
Mwiti, nikiwa na any chance tena, mimi nayo hiyo ni Sio huyu ati atanifungia nikose kuleta mtu mwingine.
Yeah. Nilete, acha nikwambie, unaona nakuona ukicheka cheka na kijana mwingine.
Nikuja na any chance, sio wewe. We koma, we uko sawa.
Unaona ule kijana unacheka cheka na yeye, ule kijana mwenye unacheka cheka na yeye kila wakati. Huyo kijana acha nikupe chai yake. Huyo kijana si ako na mtu. Ako na mtu na anaishi huko kwetu. Huyo kijana hawakuachana, si ndio nakwambia, hata najua mnini wake.
Waliachana. Waliachana.
Sasa nakwambia anakuchezea ndo akuje Germany akuache pia. Kwani wanadhani wakujui? Huyo kijana mwenye unachekea chekea kila wakati. Mwenye anavanga vest na ako na muscles. Huyo kijana imagine anajua hata mtu wake. Si ako na bibi na watoto hata huko Embu. Ako na bibi na watoto Embu. What are you telling me? Nakwambia wanakuchezea akili ndio wapeleke Germany. Si mimi ndo nakushow. Haya.
Ah, sio wao. Sahii Mwiti siwezi leta mtu, lazima nilete familia yangu kwanza.
Kwa last time ungefikiria hivyo, ungeleta hata watu wenyu, hata ungeleta hata brother yako.
Mwiti, wacha nikwambie, wewe hujui mtu mkitongozana na yeye akiwa Kenya vile anakuongeleshanga, hata ufikiriangi kitu.
Najua wanakuwa na mapenzi.
Yaani unaambiwa, mimi nilikuwa sikuwa najiona by the way. Mimi nilikuwa naona watu unaongeleshwa like 2 hours usiku yote, unaambiwa the only fish ni Lake Victoria.
Yeah.
Nasema kwani kuna kwa pamoja Lake Victoria?
Najua. Alafu wanajonga kuongea, wanajonga wanakwambia wanakuingizanga box, nakwambia unasikia ni kama umerudi. Unajua wewe uko 35, unarudi kama uko 22 tena, unasikia uko 35 years old.
Wanakudanganya. Mimi sina 35 hata kuniokolea, lakini
Wewe venye umekomaa na wewe umebalehe. Wewe ni wewe umekuwa soso. Wewe ni shosho.
wewe ati mimi soso.
Wewe umebalehe. So unaelekea hata nini 35. Yeah. Aki wewe. Ah, aki mapenzi.
Mwiti sahii ndo nimeturn 31.
Yeah. No, uko 31. Kama uko 31 basi kama uko 31 niko 25.
Eh, ah, Mwiti wewe si uko wewe uko 36.
Kama uko 31, wewe uko mzee kunishinda. Ona tu sura hata venye inakaa.
Si ni pombe hizi nakunywa mingi.
No way.
Mimi si kila siku nakunywa.
Hapana, si usiekelee pombe. Ah, baby girl umezeeka. Kubali tu umezeeka. Acha kuwekelea mambo ya pombe. No, ni kuzeeka umezeeka.
Ngoja nikwambie by the way Mwiti, wacha nikwambie.
Nya.
Sometimes naona kwa nini huyu aliniacha. Sitaki kumtaja, usimutaje jina.
Nya, simtaji hata tutaki kumpea clout.
Because ninastuka ama kutoka Kenya unajua video call ya mjuani. Sasa mkimiti ndio mnastukiana wengi.
Ya. Oh ya.
Alafu mi by the way kutoka Kenya sikuwahi muonyesha kama
Alipata unajua
sikuwahi muonyesha kama niko na kiara kama
ama uko na filter. Unajua ni filter. Alikuja akapata ni mtu mwingine tofauti. Wenyewe tu baadhi tumuelewe. Unajua ni mapenzi ya TikTok, unajua ni filter mingi, amuonani. Amuonani. Hey, hebu nikwambie Geoffrey, umeona Wasindi ameangukia saa hii? Umeona mtu aki nakwambia sio mwanaume anafanana na Prince Indah kabisa.
Lakini yule mwanaume umeona ako na watoto watatu.
Ako na watoto watatu, lakini sasa unajua mpaka ako na pink lips. Mimi siwezi mwachilia. Cindy hapo ameangukia this time. Ubaya ya Cindy ni hawezi kaa na mwanaume. Ule mwanaume unajua nini?
Haezi. Utaona akimpesa akimwambia block block.
Unajua nini? Naongoja afukuzwe niingie kwa inbox yake. So utamuona hapa kwangu. Mimi sinaongoja huyo wa Cindy wa this time simwachili kama King Master. Akifukuzwa hivi namuendea kuna gari yangu kwa mlango.
Lakini ona hiyo tarehe moja mkuje na mimi ni advertise hiyo nini hiyo game nacheza visual.
Yeah. Oh, nacheza official match. Sasa ulisema sisi watu wa Kenya ni tuko broke. Kazi yetu ni kucheza official.
Ah,
Kwa nini unacheza official match?
si sasa mimi najua
Ati wa Mikundu. Huyu nani anatuita wa Mikundu? Hebu niweke moderator. Niweke moderator my sister. Kuna mtu anatuita hapa wa Mikundu. Ataniambia kama kuna nini yake na tunatumia ati atatuita wa Mikundu. Wa Mikundu ni wewe.
na mimi haki watu kwa nini wananifollow nifike nini? Nifike 400.
Ya, na by that time sijui kwa nini jina yako haiko nini user? So change jina.
Sijui ni nini TikTok ili change. Yipi yenyewe nimeenda kujaribu kuchange.
Ili change.
Ili change yenyewe.
Imekataa kuchange yenyewe.
Oh, lazima uongoje one month.
So imeniambia 15 days ani nimechoka.
Yeah, after 15 days utachange. After 15 days utachange.
Nayo imenitesa.
Yeah, na umerembeka, weather inakupendeza huko.
Asi huku ni mchana. Si unaona hata jua
Yeah, no, like unarembeka, yani una glow. Yani uko sawa sawa, unajua?
ni vile hujaniona, wacha uone weekend naenda kunyolewa vizuri, naenda kutengenezwa poa because sasa hivi kwa wazungu, si date sasa wa Afrika tena.
Yeah. Sasa nikuulize, uko na baba mzee na umetokea namba hapo ya?
Ai, mimi niko na baba mzee huku, ni kwa vijana mzazi ndio kale kana
Si uko na baba mzee amekukombolea hii nyumba? Si mwenye ona unaona wewe unaweza rent huko? Hakuna, lazima uko na baba mzee. Umeona unatokea namba hapa.
baba mzee
Kwani baba yako haukuli?
kitu wewe.
Yeah.
Baba mgani haki? Mimi hakuna hata mzungu nimeanza kupata mwenye ananipea pesa. Nyumba tumeanza.
Geoffrey, hapa ni kwa nani unaishi? Hapa ni kwa nani unaishi?
Nani ajui jamani, mi nyumba nilikuwa natengeneza hata sasa ndio inaishaisha.
Ulikuwa unajenga nyumba jamani? Hii ni nyumba yako? Ala?
Kuweka tiles chini na wewe.
Aya. Mimi siko hijo uko na nyumba jamani. Hebu tupea house tour tuone.
Na wewe koma, huku ni kwa jirani yangu juu. Mi kwangu ni chini na wewe.
Ah, kwako ni chini.
Siulize chini.
Oh, okay.
Panga huku juu kukaa because hawa ndio wamenikomboleza.
Oh, ai, lakini hapo
Alafu kuendana ni msijali.
Hapo sioni.
Si mnaona tu ndio napanga panga, utaniona tu nikinunua vitu pole pole.
Okay, nini? Oh, okay. Okay. Ah, sijaijua. Kwa hivyo nikikuja Germany utani host.
Ati huyu hana hela hata ya kulipa renti huko. Haina shida, si
Kuna mtu anasema ati wewe ni watchman huku. Kuna mtu anasema ati wewe ni watchman, umeandikwa job huku.
haina shida. Unaniambia sina hela. Huku Ujerumani unafaa kulipiwa nyumba kama una pesa ya nyumba. Sasa unaniambia sina hela aje? Kama sina pesa ya nyumba, si serikali inafaa kulipa mpaka hata ya kununua vitu za nyumba inafaa.
Yeah. Nao wanasema utoki kwa hii hapa nje, ati wewe ni watchman. Utoki hapa nje. Wajua kila video kwa live zote uingie ndani ya nyumba kufanyia video ndani. Live ndani ya nyumba. Ati umeandikwa wanasema umeandikwa watchman haki hawa.
Mimi aliwasema watu mimi niko tu sawa, nimepaki hata
Yeah. Da, yuko sawa. Yeah. Na kwa nini hujainunua? Na Geoffrey, kwa nini ununui gari na gari ni cheap huko German machines?
driving, nani ataendesha hiyo gari? Unajua driving hapa ni pesa ngapi? Hapa million.
What? Kudrive? Jesus Christ.
Gari huku unaweza bure.
Driving, kudrive gari ni half a million. Kwa nini una drive nini?
Of course, driving school. Tuulize watu.
Kwa nini unaenda ndege? Kwa nini ndege unaendesha?
Oh, driving ya huko be expensive.
Like kufunza kuendesha gari ama kuendesha gari?
Driving school yenye mnalipanga Kenya sijui 20,000 ndio unapewa license. Huku kitambo pewi license unakwanga umespend 500,000 ya Kenya shamba mzima.
Yeah. What? Kwa nini wanakufundisha kuendesha?
Gari huku hata mimi sasa nimalize driving.
Yeah.
Ninaweza huyu anaweza nipea hii gari because anataka kununua gari ingine free. Because gari hapa hata 20,000 unaweza pea mtu 200 ya kupea gari.
Oh. Okay. Hey. So uliona hata
Hizi gari za KB za kina pesa ni shilingi 150.
Oh, okay. See, by the
Kwa pesa ni huko kwa mlima, pesa inakaa huko huko ile mlima unapanda hii basi unaenda huko juu.
Yeah. Oh, okay. But kama ni ya familia ni kutumianga train. Na ziko cheap. By the way, sioni hajakuwa na gari.
Ile ni pesa. Mimi nilifanya nikafika half. So nitamalizia I think year nikipata pesa, kampuni ikiingiza do.
Yeah.
But for now hatuna do, kampuni hailipwi do.
Yeah.
So lazima ung'ang'ane ka mzungu kanipe 200, nikuje TikTok nipate 200.
Oh. Hey. Na nikwambie si hata wewe ukuje Kenya ujioe kama Imashir. Tutaku understand, tutapeleka mahari kwenye Kisii. Si ukuje ujioe.
Kisii mtakimbizwa, mtaambiwa siku gani Mkisii atajioa.
Uko na je Mashira alijioa, hatutakujudge. Si Bashir amejioa. Najua mimi nilimwambia namtumia 50,000 kwa group. Mimi sikuenda. Mimi mpaka nione bridegroom.
Wewe ulipeana zawadi kweli?
Nani?
Wewe ulipeana zawadi?
Mimi si nilikuwa nimepledge 50,000. Mimi hakuniona, si nikapotea, nikakuwa no show. Mimi ati
Hey, but walinunua leo, huyo msichana alikuwa na pesa, alikuwa na do.
tangu ni nini? Tangu niende kwa ile wedding haina bwana harusi, nilisema sitaienda kwa wedding sijaona bwana harusi. Lazima nione bwana harusi na bibi harusi. Yeah.
Unaniambia Boskani, Boskani, Boskani mwenye ananichongoa usiku yote ananiita Emeka.
Achana na alikuita Emeka aki.
Yaani usiku yote.
Simpandishe.
By the way, Mwiti, next year nakuja Kenya.
Achana na yeah.
Nakuja next year nao nakuja. Wachana huyo mwanaume aendelee kunitusi tu. Nionyeshe watu vile kuna mimi nasafiri.
Achana na huyo Boboskan.
Unajua watu wamenichoka siku
Huyo Mtanzania sana. Simia ananiitanga mpasuka macho. Huyo Boscan kwani akosea kona wazimu huyo, achana na huyo Mtanzania. Huyo najua mimi namuitanga turmeric.
kila
Na mimi namuita turmeric. Unajua turmeric, unaona vile yako yellow. Anakaa ko yellow, hata sijui hata si white, ako yellow huyo. Anakaa ile turmeric. Unajua ile unaweka kwa mboga.
nataka kuanzia next year. Next year Mwiti mtakuja, nitaweka meet and greet, mkuja na magari zenu mpaki huko niangalie gari za
Yeah. Geoffrey, wewe huwezi toka Germany. Nani ajui una makaratasi? So una Kemboi Germany. Ukitoka Germany huwezi rudi.
next year nakuja, si mimi nakuja next year na wewe, si makaratasi zangu zishaiva.
Wewe si ni Kemboi Germany, ukitoka Germany urudi tena.
Sasa hii nishakuwa na citizen na wewe, nilikuwa naongojea umrevisited peke yake, si nishatoka.
Oh, na ile kadi yako ya wazimu bado uko nayo?
Walininyang'anya hiyo juzi tukipiga kuna kuki.
Oh, okay. Walikunyang'anya. Kwani
Sasa hii lazima ni
ulikuwa umeadmitiwa wewe ni wazimu?
Hapana, walininyang'anya, but watanirudishia nikirekebisha tabia.
Oh, like unapewanga hiyo kama uko na tabia mbaya.
Si sasa ile anajifanya wazimu kabisa.
Oh, unajua kitambo lakini ulikuwa wazimu.
Sawa, wakikuja
Unakumbuka kitambo uko Facebook ukiwa umelewa ukipiga nduru kwa nini, alafu ulikuwa umevaa kanzu, alafu uko umevaa underwear. Unakumbukanga? Unakumbuka nilirecord aki uliangukaga kinini kyako kikaonekana, kinini kyako kikagonga nini bru, eh?
But mimi sijalingi Mwiti.
Yeah, sasa uko umevaa underwear uko ya na ulikuwa umevaa kanzu. Sasa venye ulianguka
Alafu mtu hata nikuambie mimi siogopangi. Hata hii TikTok ilikuwa tu watu wanatoanga nguo.
ya
Mimi naweza toa nguo, but it's normal. Sasa Mungu alituleta uchi.
ya
Huyu tena Emeka amekuja hapa. Sasa hii anatafuta jioni.
si ndio yana kugift
Jioni sasa anaenda kufungua tena.
ya ui, nakwambia atakucharaza.
Sasa mwambie nimehamia big mansionette sasa atanicharasa na kale karumu kangu.
Ya Boscan, usisahau kusema hapa ni kwa mzee wake. Geoffrey ako na mzee ako na 60 years old. Ndio amemrentia huku hivi Stuttgart.
Wow.
Si ni bwana hapo ni kwa bwanako na wewe.
Mzee wewe koma uliza akina Shiro watawaambia.
Na hapo ni kwa nini? Nani ajui sasa? Nani ajui?
Mwiti wewe ni ile utaki
Ya usitoa basi ndani. Ama ufukuzwe. Usiona huwezi toka hapo. Kaoshe vyombo.
Ati nioshe vyombo wewe koma.
Uoshe vyombo hapa mzee hapo akufukuze huku urudi Berlin.
Ah, yi baby ni hata ni kwangu.
Sasa najua mzee wako anangoja umpikie.
Mwiti
Si mzee wako anakuongoja umpikie.
nimerekebisha tabia, nimeshakuwa mtu mkubwa. Sasa hii nataka nifanye driving, nitafute mtu anibaie gari.
Yeah.
Alafu nibaie gari poa mzuri. Nijijenge kwanza, nimezoea kusaidia watu, nasaidia watu mimi alafu watu wanakuja kunitusi baadaye.
Nani huyo anani expand? Nani huyo ana tabia?
Wewe Maria ni nini sasa unaweka mpaka TikTok mzima inakuwa Mwiti.
Nimedhani hata umebaniwa. Nani huyo ana tabia? Hiyo lazima ikuwe Big Daddy.
Karibu hata mimi
Hiyo lazima ikuwe Big Daddy.
sema
Yeah. Si uliona Nyako akinitusi akiniambia mimi ni mganga.
basi sasa hii anatafuta kodi.
Si Nyako si ulisema Nyako amekuwa na muhindi? Nyako, si amekuwa na muhindi?
Sio Muhindi, Mwarabu.
Mwarabu, kwa hiyo nini yake, kwa hiyo nyumba yake, si hiyo nyumba ni ya Mwarabu.
Mwarabu.
Si yeye anapiga makelele, ndio maana usiku haingii live, juu atafukuzwa. Sijui atafukuzwa.
Pale ni ushago, huwezi piga makelele. Unaona hapa ni
Hawezi piga, haingii live usiku, anajifanyanga ati ako, unajua anadanganyanga watu ati unasikia anadanganyanga watu ati si ati I'm going to work tomorrow morning, I need to go to sleep.
ushago kama hapa mwenye
Kumbe ni hawezi piga makelele, atafukuzwa kwa wenyewe.
basi ikifika 10 saa 4 usiku anarudisha usi, unaonanga anarudisha sauti chini, haishi sauti kama huko kwingine.
Atafukuzwa kwa wenyewe. Anarudisha, hata hawezi ongea. Si kama jana alikuwa anachambana na Cindy, saa 3 ikafika, si alinyamaza. Akanyamaza, akaanza akacha kunini. Na nikuulize na Nyako alijipataje kwa shelter? Kwani huko Germany inakuangaje?
Huku Ujerumani ukifukuzwa manyumba kama mimi sasa nifukuzwe huku, nifukuzwe Berlin, si nikajipata tu nitafuta shelter kwa serikali wanipea hata hai nikae huko.
Yeah. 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 Mimi unajua Nyako, mimi najua yeye ni sonko. Nyako ako na do. Hata mimi nilishtuka kusikia ati Nyako ako kwa shelter. Nyako ni millionaire.
Unajua, wacha nikwambie Mwiti, nyinyi hamjui kucheza chini. Nyako bosi yake alimchanua saa ile serikali huku ilikuwa inampeleka mbio,
Yeah. Yeah.
ikamwambia ajifanye kabisa hana do, anataka usaidizi hata pa kukaa.
Yeah.
Si ndio akapesa chini, akarudi kwa shelter, zile pesa zake akanyamansisha, akaambiwa asiseme kama ako na do.
Yeah.
Si saa bila ametoka kwa shelter ndiye ameanza kutoa hizo pesa.
Yeah.
Si mjiulize nyinyi, Nyako aliwachezea.
Oh, by the way. By the way.
Akaonyesha watu kabisa vile atacheza chini, serikali isiendelee kumfuatilia. Huko ona serikali ikanyamaza, kina pesa wakanyamaza kila kitu.
By the way.
Baadaye yake ndiye akatoa zile pesa.
By the way, Geoffrey uko na point. By the way, ni hivyo Nyako alifanya. Game.
Hivyo ndio
Hii ni game alituchezea. Yeah. Cindy ako na bwana, sasa tufanye? Tukakue bridegroom mama. Wanatoka bridegroom mama wala kurusha baridi, walitoaga waje wala kurusha maua juu. Juu ako na bwana to do.
ati
Na nikuuliza.
Cindy amekuwa bwana. Sasa kila mtu si atakuwa na bwana, kwani kuna mtu atakuwa na bwana
Hapana, unajua ni bwana wa sita. Uli bwana wa sita Cindy amekuwa nao in a space of 3 months. Bwana wa sita.
kwa hii TikTok?
Sasa hata JJ atashangaa. JJ atashangaa kwani dadi wako wangapi kwa nyumba?
Hebu nione bloki bloki nani ule mwenye alikuwa Isa huyu na nani tena, si ni watatu mimi najua.
Si kuna huyu ameachwa na siku mbili, huyu mwenye alienda kapeana mechi Saturday akaachwa Sunday.
Huyu wa pili alafu wa Isa.
Huyu kwa huyu mwenye akona mapengo gate. Huyu mapengo gate huyu latest.
Isa namjua, na huyu nimesema Isa.
Yeah.
Alafu
Achana na Jolista, kuna huyu Malibali akaanza umang'aa. Sisi alianza umang'aa, Cindy akaachana na yeye.
wa huyo ndio nilikuwa nafikiria wangeelewana.
Cindy hawezi date huyo. Cindy hawezi date huyo. Cindy ni mjanja. Na nikuulize, kwani anakuanga bwanako?
Boy.
Huyo atokangi nyuma yako. Huyu Gideon.
Nani? Nani?
Atokangi nyuma yako nakwambia, si huyu Gideon. Kwani ndio mtu wako wa sahi? Ndio mtu wako wa sahi.
We Mwiti,
Ya, sasa.
ni aje Mwiti?
Uti wewe unapendanga.
Poa sana.
Geoffrey unapiga story mingi unasahau Wednesday uko na match wewe.
Si ameshatuambia.
Mwiti watakuja wanitumie marayo.
Yeah. Yeah, hata ameambia Boskana, hata Boskana kwa
Hey, haba.
Oh God.
hapa.
Ona Mwiti na Boskani
Oh, unataka acheze macha kupeleke Germany. Ujaribu tukutumie Lion ukuje upeleke mwanaume Germany ndio utajua. Unaona anakukampenia ati kumbuki Wednesday uko na match ndio wapate za kukupeleka Germany.
muongo huyu
Uongo Mwiti, tulia.
Mumeona mboka nyinyi vijana wa Kenya. Geoffrey, usijaribu, usipeleke mtu Germany.
We, Mwiti ulifanyia Raymond nini?
Peleka watu wenyu Germany kwanza.
hata sijamjua mimi, si Raymond hata ndio tulikuwa tunakusubiri.
Juu huyu atokangi nyuma yako huyu.
Lakini mimi nauliza hivi, By the way, Mwiti na Geoffrey, nyinyi munaoa lini? Juu saa hii mumefika 30 something, hamujaoa.
Huyu mama kwani wazimu ajai nini? Huyu mama Mapego bado anakuanga.
Munaoa lini nyinyi?
Huyu mama bado
Nyinyi
Ile siku
hapo.
munaoa lini jamani?
utamea meno.
Na saa inaenda.
Ile siku utamea meno ndo tutaoa.
Hey, mwanaume mkubwa mtu ako Mwiti, unajua wewe unaelekea 40 na hujaoa wewe.
Nani? Mimi niko 22. What are you telling me? 40 ni wewe. Mimi niko 22. Mimi niko kijana mdogo sana. Mimi hata sijajua maisha ni nini.
Kama huyu Geoffrey, rika ya Geoffrey wameoa wote. Geoffrey ndio amebaki. By the way, watu wanalele watu
Wewe wacha kusema hivyo. Mafro, ukitaka kunisema mimi nimeoa, ulize Onesmus, ulize Big Daddy kama ameoa, ulize mimi nilika ya kina Boscan, Boscan umuulize kama ameoa, ulize nani tena?
Mali safi, mali safi.
Sasa Onesimus naye hawezi oa.
Alisafi ameoa.
Onesimus anaoa na wapi? Nani?
Steve hajaoa.
Si mali safi ako 38. Mali safi si ako 38 years old. Na hajaoa.
Malisafi Steve ako 40.
Lakini wanaume wa TikTok, shida yenyu ni nini wanaume wa TikTok jamani? Yaani hii TikTok wanaume waowi. Ukianza na MC Chris, uende kwa nani, uende kwa Malisafi, uende kwa Mwiti, Peter Kioi ndio huyo. Kwani shida yenyu ni nini nyinyi? Si muoe. Mtu anafika 35 hajaoa, kwani nini mnangoja nini? Kazi yenu ni kukula tu wanawake hii TikTok. Hamutaki.
Wewe kamee meno, sikuje kutuambia guo. Wewe kamee hizo meno zako safi safi. Mnasema ndio wa TikTok. Wamefioa.
Masomaso sos nini?
Inakuhusu nini?
Masomaso sos.
Inakuhusu nini kama tunaoa bathui? Kwa hiyo mapengo, mapengo wewe. We mapengo.
Eh, aki mapego.
Yo, Geoffrey, si nimekuambia uachane na huyu boy ako na bibi.
Alikuwa anaitishanga saa ngapi?
Yeah.
Aki guys, mkuje tarehe 1 ni support.
Geoffrey.
Alafu sasa mwenye ni nani anakanga kwa estate?
Geoffrey.
Nataka sister yangu akae kwa my estate ya Chanuke.
Geoffrey, si nimekuambia huyo rich boy ako na bibi na watoto Embu. Si ndo nilikuwa nakwambia ako na bibi na watoto Embu, namjua ni wa kwetu.
Rich boy ako na bibi na watoto.
Ako na bibi na watoto Embu. Kwa nini una nini? Kwa nini una
Lakini kwa video call hakuna anga mtu kwa nyumba.
Hey, kwani atakuonyesha kuna mtu kwa nyumba? Si anaambia hawezi kuongelesha mbele ya bibi.
Haki ya kwa nini unaharibia mwingine? Wewe ni kaongo.
Ako nayo, acha nikwambie, acha usijaribu kuingia box.
Oh.
Usiingie box.
Na tumuite kwa nini uliacha nani Sabuto vile ni kazuri.
Nani huyo? Iliacha nani?
Sabuto.
Sabjo. Huyo Sabjo hata kona nini?
Eh.
Huyo hata anaweza nini? Anawezana huyo.
Ai mimi au kachalika na kwa kazuri trust.
Nani huyo? Huyo anawezana. Anawezana ukinini? Unajua,
Hata weza kukufikisha Mombasa.
Anawezana. Aya, ataweza. Hiyo ndio swali.
Na kale kalikuwa kanaruka kwa fumbi kalienda wapi?
Kagani yako?
Si ako na Mwiti.
Kuna kalikuwa kanafanya content na vikapu vyake na kafumbi mlikuwa mnakaa nako kalikuwa kanaitwaje? Content creator kalikuwa kanaitwaje? Aka nafuka huko sijui Mombasa Mombasa.
Hi Reina, Reina mambo.
Kagani Crazy Tali.
Kanafuka hivi na nini tu kanaitwa
Crazy Tali.
Grace Talia. Kalienda wapi?
Sasa si
Sikaonangi TikTok kalisha.
by the way nilitumiwa na demi yake nini yake. Nataka kwenda kumwanika Telegram. Crazy Tali unitafute, nilitumiwa na bibi yako mwenye uliacha Voi, ukamwacha na mimba ukatoroka, alinitumia kasusu kako na kuambia Geoffrey, huyo mwanaume nilitumiwa, hebu nikutumie uone. Nilitumiwa susu yake na kuambia unaona ni kadogo lakini acha nikutumie ndio ujajwe mwenyewe. Iko wapi simu yangu ingine?
Hakuna kubwa kubwa.
Haya ya ya ya, mimi nakwambia karibu nitoroke. Karibu nitoroke. Mimi nilishtuka
Ndio maana ulikuwa unakafuata Mwiti.
na ni mimi sikuwahi ona nini yake, simu nilitumiwa kwa video. Mimi na yeye tulikuwa kama beste tu. Ndio maana nilikuwa namfuata. Ah, Geoffrey niambie pole.
Hadi kuna watu kwa guest. Hey, we.
Kale vile kadogo hivi, but kalikuwa kanang'ung'una. But hata nilikashuku ni kama kalilala na Sandra because hiyo siku alinipigia wakiwa kwa kitanda moja.
Mimi acha nikwambie, hakuwa ananificha, walikulana na Sandra. Unaona ile wakati Sandra alikuwa anasema ameibiwa pesa kwa handbag.
Famous.
Unakumbuka kuna dem aliibia Sandra pesa kwa handbag.
Unifollow
Si anda alikula Sandra hizo enzi.
yeah.
Alikula Sandra hizo enzi. Unaona Sandra alikuja vacation, alitumia walikuwa wanazunguka na Crazy Tali ni mzima. Na unanyotoka.
Una?
Unanyotoka wa munyota. Sasa ni wa munyota.
Yes, inakuwa kakati.
Yeah.
Mwiti siku hizi sikuoni mkicheza mgumu usiku, mliacha.
Oh, ni venye madhangu alikuanga msiki lakini ndarudi. Actually nangoja Pudi. Pudi ndo alienda kwa shosho yake. Alienda like kwa shosho yake kumtembelea alafu atarudi. Yeah. Yeah. Na baadaye unapacha nikwambie
Basi waambie watu na mimi.
eh?
Mkuje hiyo siku mnisupport.
Lazima guys, Geoffrey ako na match next. Ni in 2 days.
2 days.
Si ni in 2 days.
Wednesday saa 1.
In 2 days guys, Geoffrey ako na official match. Mkuje msupport Geoffrey. Si ndakuja hapa, ndakuwa hapa hivi kwa nini nikisema tap tap the screen. Tap tap the
Ya
We Geoffrey,
screen.
because Wakale wamejipanga, Wakale wako na magift.
Geoffrey ulibadilisha masaa.
Yeah, unacheza na nani?
Huyo au mkale ule wa matiti kubwa.
Mkale.
Oh, highly favored. Hui. Huwezi chapa highly favored. Si ungechukua hata mtu mwingine.
Ah, sasa si ni yeye at least kutoka UK, but Wakale wengine wako saidi yangu.
Hai, utaweza, lakini utaweza kumchapa. Huyo ni mkali.
Kwanza hao Wakale
Ni mkali huyo.
Mwitisi unakuja na Lion.
wenye wako Australia.
Yeah. Ndakusi lazima Geoffrey ananisupportingi.
Geoffrey ulichange masaa.
Unajua jambo ndio nilikuwa namtumianga magift nakumbuka, alafu hapo sasa ndio tulipata na Steve.
Yeah. Si Geoffrey, actually Geoffrey aliniibia Steve Nice. Na nika warn Steve Nice, acha kwenda kwa fietu. Nilimuon. Nikamwambia acha kwenda kwa fietu.
Hapana, wewe wale hujawahi meet huyo mwanaume, yeye ndio fietu wallahi mamangu.
Sijawahi meet, lakini tulikuwa tu meet akikuja Kenya. Akaniambia mimi nimepasuka macho. Sasa nilimwambia mimi nimepasuka macho.
Hiyo sub Joe.
Ati hawezi meet na mimi ati nimepasuka macho.
Ule chali, wacha nikuambie Mwiti, hakuna chali upenda isi kama isa online kama Steve.
Yeah.
Steve tunalala
Yeah.
watu wakigombana simu lazima aweke hapa kando ndio usingizi kuje.
Asikize Bushede.
Eh, alafu usiku nasikia, Geoffrey, amuka, huko kuna vita.
Yeah. Yeah.
Eh, ati sasa niende niche.
Yeah.
Anarogi ni haraka haraka na hiyo pseudo account. Amesha change.
Yeah.
Namwambia jamani.
Geoffrey. Geoffrey. Geoffrey, acha nikuulize. Hannahbenta anasema anazaa next month.
Now,
Sikiza, hebu acha nikuulize. By the way, mimi asiseme nimemuingililia. Unajua mimi ni rafiki. Hannahbenta anasema anazaa next month. Ndo anazaa, atakuwa 9 months pregnant next month. Samir alikuwa huku 3 months ago. Hiyo mimba ni ya Captain Samir. Tuambiane ukweli Geoffrey. Nikisema hivyo unajua mimi nimeogopa kuuliza mimi sana kwa sababu asikasirike.
Mimi anazaa kitu huko Disemba ama January.
Eh?
Anapenda.
Hapana, anazaa next month, anazaa next month. Na Samir kama kuna mimba ni ya Samir.
Na kama next month sio yake. Ndio maana anapenda.
Kama mimba ni ya Samir inafaa kuwa around 4 or 5 months pregnant.
Ngoja mwite, endelea kuongea, nimemwaga pombe.
Yeah. So unaona hata kama anazaa December, akizaa December, guys tufanye mahesabu. Unajua tunasema ukweli, tunapeana ukweli. December, November, October, September, August. After August, July, June, June, after June ni April, March. Kwa hivyo alipata mimba Februari. Alipata mimba Februari, Januari. Mimba ni ya nani? Baba mtoto ni nani? Kwa sababu Captain Samir alikuwa huku Julai, ile wakati wa birthday yangu ndo Captain Samir alikuwa Kenya. Mimba ni ya nani? Oh, May. So kwa hivyo alipata mimba March. Alipata February, March.
Guys, nadanganya, mimba ni ya nani? Tulizane, tuambiane tu kweli, ni yako wewe Minayela.
Mwiti sijawahi sikia hata msichana mwenye amekuja kuteta hapa ati hata mimba ya kuwekelewa hujawahi wekelewa. Wewe unafikiri unatafuta.
Thank you moderator kwa kunishukishia huyo wazimu.
Idadi ametumwa.
Ametumwa kuja nini? Asante moderator kwa kunishukishia huyo wazimu. Ananiambia sijairidi. Kwani Kawira ni? So Kawira ile siku alikuwa anasema kwa na mimba ni
Kama mimba inazaliwa next month, hiyo nayo mambo ni mengi.
ya
Kama sio next month, but wacha nikuambie, wacha nikuambie sasa kitu inaweza saidia huyu msichana kama mimba ni ya Samir.
si ya Samir. Ya.
Sasa huyo ndiye anaweza kupeleka Samiri mbio because najua hiyo si bosi yangu alifanya hivyo.
Hapana. Hapana, acha nikuambie, Hannahbenta alizana ni mimba ya broki broki. Unaona nini? Alikwamilia Captain Samir ndo amwekelee mimba.
Sasa ona hata kama atamwekelea atazaa huyo mtoto, apime DNA, achukue lawyer mkali, wapime DNA nani huko US, barua itumwe huko migration za huko, alafu wapime DNA, alafu ikipatikana mtoto ni wa Samir, of course baba ako around kuchukua mtoto wake aende na yeye, ama achukue na mama na mtoto aende US because mtoto sasa atakuwa mu US.
Yeah. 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 Yeah.
Huyo msichana anajua kucheza kijiyeye. Hey, ya akuwa mchana na Mkenya.
Anajua sana.
Best yangu alifanya hivyo mpaka
Ati Mwiti uliua Chira. Ebu ngoja ngoja Geoffrey. Ati mtu ananiambia niliua Chira. Wewe kama uko na evidence nilimuua uniletee nugu type. Gasiai. Mbona mnashinda mkiniambia niliua Chira? Kwani Chira alikuwanga bibi yangu? Gosh. Ni nini mnaniuliza sasa jameni? Mnatoa naniandikia hapo na capital letter ati niliua Chira.
Nani Mwiti focus, wachana na hao focus.
Wewe, kwani Chira alikuwanga bibi yangu?
Wewe Mwiti, acha mambo mingi ya mimba.
Hebu mtu asiniletee ufala yake. Kama unajua nilimuua, mbona usiende kwa DCI? Si nilisikia Sandra akisema aliota ati Chira ameuliwa. Si atuoneshe nani alikuwa ndoto, ni nani alimuua? Si Sandra ule bibi ya Geoffrey, si alisema aliota.
ati aliota.
We, mimi niache mtu asini involve kwa nini? Mimi guys, if you have evidence ni mimi, enda DCI tupatane huko.
Hebu pandisheni hapo naona. Haki watu si watu.
Mnanikumbushanga mambo za Chira na venye hata mnanikumbushanga mambo ya rafiki yangu hata nilisahau kitambo, mnanikumbusha mna jameni, kwani hata mnihurumi? Amjui ni rafiki yangu, Chira alikuwanga rafiki yangu, my best friend.
Watu wanakumbusha watu maneno.
Mnakuja tu mnanikumbusha tu. Mama nataka nianze kulia.
Na nyi watu mko kwa guest mkuwe mumesoma, mko na
Nataka tu nianze kulia mimi. Mimi akivile nilikuwa napenda Chira.
Aki Mwiti usilie, utatuvunja moyo Mwiti.
anapenda
Aki Mwiti, acha kulia.
Nilikuwa napenda Chira. Chira alikuwa kama brother yangu, mnashinda kuniambia niliua Chira. Hiyo kitu inaniuma. Mkasema ati sijui keka Telegram. Mimi nikamwekea Telegram, ati nikamweka Telegram.
anapenda wacha nikwambie ndio Mjerumani.
Mimi acha nikuambie, mimi hata Telegram account sina. Sina Telegram account.
Alafu mjiki, kwa nini huko Kenya watu mnapenda kuanikwa huko sehemu nyeti? Because watu wa majua watu wanikangu ovyo ovyo.
Sini ebu Mwiti atuambie.
Si kama Big Daddy ameanika wangapi na yake sijaona imeanikwa. Si Big Daddy ameanika wangapi?
Big Daddy alistyle up.
Yeah. Kuna wengine narukia vengine.
Ameanika wangapi na yake sijaiona ikianikwa. Sijui anafanyanga aje.
Usi amependa kurukia vengine. Watu wakiwa
Yeah. Sijui kwa nini yake sijaiona imeanikwa.
Ati Big Daddy aliokoka.
Hey, sijakwambia. Si unajua kuna ex wa nani?
Mwiti, wacha nikwambie, Mwiti, ona, mi sitaki ubaki Ujerumani, hiyo nayo nakuambia tu ukweli.
Yeah. Yeah.
Kuja utembee Ujerumani uone mafyetu huku, but sio watu, sio mafyetu, watu wa au wa kamera ndio mafyetu, kama si wenye.
Geoffrey, mimi nikikanyaga Germany na Kemboi sitairudi Kenya.
Ui, yeah.
Mimi haki ya Mungu tu nipate tu visa, akiacha nisiongee wanisikie.
Basi wewe baki huko.
Mimi nikikanyaga Germany ama USA, Ati nirudi Kenya tena, hiyo sahau. Hiyo nakwambia Geoffrey, nakuwa nalala kwako chini ya kitanda, natafutwa na ice. Mimi siwezi irudi nchi tena. Mkisikia tu nimetoka nimeenda na Kemboi, kesi baadaye.
Sasa uache gari
Mwiti,
Wanitafuta
yako kubwa hivyo.
utaniachia gari yako.
wanikose. Eh?
Uache gari kubwa hivyo Kenya.
Gari kubwa Mazda ni gari kubwa Geoffrey.
Utaniachia gari yako.
Aka gari kadogo aka gari hata kaizi fika Mombasa
Eh.
Yeah.
kanachemka na unaita gari kubwa.
No wonder uendi. Unasikia na
Hey. Geoffrey, mimi kama nikitoka Kenya siwezi rudi tena. Nimeenda kama nimeendanga.
unataka kukua kama mimi.
Ah. Hey, nakwambia acha nikuambie, nakuja huko nakwambia watanitafutaga tu kesi baadaye, kesi baadaye wananitafuta na kama nakimbia na nini, nakuwa nalala kwa watu hivyo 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 mpaka ile siku ndani nini nasikia wachoke na mimi, yani mwako aseme tu ah, wewe kwa tu citizen already umeshazoea maisha ya Ujerumani.
I very Mi nakuambia hata hiyo kitu unasema tulikuja na beste yangu.
Yeah,
Beste yangu na yeye akaanza kuniambia ati anarudi Kenya.
yeah,
Ai, mi nikasema niende kuuza tena mboga Kongowea.
yeah, yeah.
Na nimefika pale kuna wazungu. Ah, hiyo nayo hapana.
Yeah. I'm
Nikasema unajua yeye akarudi. But thank God yeye arudi tena akaenda US.
yeah.
Hiyo yeye naye ilifanya.
Ama unitafutie mzee, unitafutie mbaba mzee kama wako.
Mi sina mzee, mi sidilingi na wazee. Mi na date wa Afrika.
Geoffrey, acha sina kuuliza hapa ni kwa bwana yako mzee. Hapa Geoffrey shwali.
Ya
Uko sure?
yo.
Aki wewe Geoffrey, hata vile una smile smile. Hapa si ni kwa bwanako, kwa bwanako mzee. Si hata Mia Mora alipata bwana mzee huko Germany.
Hakuna.
Wewe. Hapa Mwiti, hapa ni kwa Geoffrey.
Si Mia Mora alipata bwana mzee Germany.
Ulinipatia bwana mzee. Imagine.
Si ndio? Si Mia Mora alipata bwana mzee Germany.
Ulinipatia bwana mzee Mwiti.
Akaama Germany. Si tulikuwa na Mia Mora hapa hivi Ruiru. Hapa Ruiru
Ulinipatia
Geoffrey, umeonyesha Mwiti iko kwa masamaki.
tukipigwa na hapa Membley. Sasa hizi ako huko Stuttgart.
Mwiti, nikome wewe, nikome tafadhali.
Geoffrey, umeonyesha Mwiti kwa masamaki.
Wananga wanafikirianga tuko na watu wazee.
Mwiti, mi sina bwana saizi, nimeacha bwana, nataka nikuoe.
Yeah, si by the way, mi nawaambia tu ile siku mtani invite ama mtu aniandikie barua, mtu wa USA ama wa Germany aniandikie barua. Mimi ile siku mtani invite natoroka. Hata wewe mwenye umeni invite utaniona, utanitafuta unikose. Siwezi rudi Kenya. Mimi nirudi hii nchi. Hey, bibi la madawa.
Mwiti, mi sina mzee, mi sijaolewa na mzee.
Yeah, but si ulikuanga naye ule mwenye alikuanga kwa nini? Ule mwenye ulikuwa una post post mwenye alikuwa amekuja Kenya.
Aki natamani kurudi hiyo Kenya.
Yeah.
Unataka kukuwa mkimbizi eh?
Amanda.
Ai, hakuna, by the way, hakuna option.
Aje ukimbizi ni watateseka huku. Walai Mwiti, wacha nikuambie hivi, ukiwa mkimbizi Ujerumani, usiwahi shit
Geoffrey, simwambie
But for a worthy cause, Geoffrey.
stress tupu.
Okay, nitateseka. Of course lazima nitateseka na nitakuwa na live in fear. But for a worthy cause. Kwa sababu bado natesekea, bado tutateseka Kenya.
Thank you.
No, na plus nitateseka kwa muda mchache kabla nianze sasa kunini, kabla nitafute citizenship.
utasoma.
Unaona? Yeah.
Kusoma. Siwe ni lawyer, ukikuja usomee uloya huku uchukue kasa wa Kenya uwakuwa.
Yeah. Sasa Geoffrey nikuulize. Geoffrey. Sasa nikuulize, ukienda kwa choo unakaanga chini hapo unasimama?
Yeah.
Anakaanga.
I mean nakaanga
Wacha nimjibie, huwa
Pia
lazima kitu yangu ianze
anakaa.
nakaanga hata akikojoa.
kwenda kwa choo.
Unakaanga chini ukienda kukojoa?
Hata akisusu.
Eh, lazima nikae. Kwa nini?
Anakaa.
Kwa nini
Oh, okay.
Si Geoffrey ni Mjerumani, Wajerumani
simame nichafue?
No, nilikuwa tu nauliza.
wote wanakaa. Mwiti, Wajerumani wote wanakaa wanaume.
Mjerumani yoyote lazima ukae chini.
Unajua Mwiti amezoea kupima na mfereji.
Oh, okay. Nilikuwa tu nauliza, si iko kwa ubaya.
Ah, huyu anachafuanga basi machoo.
Huyu anachafuanga hapo juu.
Ama choo ya kina ya Mwiti ni ile ya kutoboa shimo.
Yeah.
Ah, ya Mwiti ni ile labda wa hii yetu ni zile za kukaa unasikia pilipili uko
Akinyinyi.
Si ni choo ya kukalia Mwiti, so lazima akalie.
sawa. But saa zingine nakupanga Amanda
Oh, okay.
Ah.
ukae hivi alafu nyoka itoke kutoka chini kuume hiyo kitu yako mpaka ikate.
Nyoka itoke wapi?
Kwa choo ndani hivi.
Oh, sasa unanyeshanga tarehe ngapi?
Sasa kunyesha tena na wapi? Ah.
Yeah, well, like when is what did
Monthly periods Geoffrey, hiyo ndio anamaanisha monthly periods zako ni lini?
Amana siuambie mimi nitakadinya kama mpaka kapige nduru.
Hey, Elijah tunataka kunitusi. Wewe mtu hata hujui kizungu unaweza nini nani? Wewe hata kizungu sentence moja kizungu unaweza construct.
Mimi kizungu haina kitu, kitu ni hapa pale umeona kitu mzuri.
Usi anabenta, huu ni fake.
Kizungu iko hapo mbele.
Ati huyu si ana,
Huu ni fake anabenta.
Ukumbe huyo sio Hana nimemu hey, Boscan ndo nimeona.
Yeah. The fake anabenta. Yeah.
ndio maana hata
Hapana.
Unfollow.
ongei.
Geoffrey kunacheza game star kuwaki.
Yeah.
Amanda umeanza kutafuta pesa.
Nitafuta pesa nipeleke wapi?
Unaona marafiki zako wanakutoroka.
BK si upande hapa juu.
Si niko na game.
Susikia anasema ati atakuwa
Nimeona.
Si niko na game
ameanza kukutoroka.
Nitakuwa job, Geoffrey, nitakuwa job.
So unasikia?
usiku saa 4.
Siko, niko night shift.
Kwani huwezi kaa hapo usaidi umekaa utume gift?
Ndio nivutwe kazi na bado sina makaratasi.
Si utazaa na mzungu.
Mzungu mgani?
Si utatafuta tu yoyote, nitakupea kale kangu.
Game iko tarehe 1.
Ni sana.
Tarehe 1.
Haki mkuja mnisupport saa 4 usiku tuli change time. Kenyan
Yeah.
Tuli change time eh?
time ni yeah. Alafu na mimi haki naomba nipate marayoni kama saa mwiti kama ile siku na mimi nistuke.
Mutie
Nina universe.
Hey, acheni kuambie Geoffrey. Geoffrey, wewe ujaenda kwa magame. Unaona ungeenda game ya tuseme for example, kuna game ya hata hizo nini, ni venye tu yangu kuna game kama ya ule nani, unajua Opulent. So unamjua ule wa Njanjeri. Sasa ungeenda kwa game yake sasa unge chizi. Alipata karibu 100 lions.
Wanja eh
Hey. Ama uende ya TikTok King ama ya Pudi.
But Geoffrey pia we lazima ukuwe gifter, lazima ukuwe gifter ndio upate hizo alliance unaotea.
Ama hata ya Pudi. Kama game uliona game ya Pudi.
But ya Amanda si mimi nilikuwa gifted, nilikuwa level 31 yenye account ilienda.
Ama ungeenda ya Pudi sasa si unge chizi.
Ile account ikaenda. Alafu hizi account zingine zimekuwa level 20, level 20. So tungeunganisha ningekuwa level 50.
Ubaya wako ukipata mwanamume unapenda unampatia account. Hiyo ndio ubaya wako.
Ile account ya 100,000 ya Geoffrey ilikuwa imefika level 30
Alipatiana juu ya mapenzi.
na ikaenda.
Ati muitia na sound kudi. Oh, nipe dakika moja basi.
Geoffrey sasa ingekuwa level 50.
Ni tu wachane na wao.
Ah, hamna story nyinyi.
Wakichukua
Ah, nishukisheni kwa ile hivi yenyu. Hamna story, kwendeni huko nyi
alafu
Na siuende.
Wajerumani wa mafietu. Kwendeni huko.
Fala.
Na hata huyo Mia aliolewa na baba mzee kwa wheelchair.
Masaa zako za kutiwa imefika. Enda ukatiwe.
Kwenda, hata hamna story, acha nenda kwa Cindy huko nikaone bwana ya Cindy.
Si
Kwendeni
Masaa zako
usiende, usiende
huko.
za kutiwa imefika, enda ukatiwe.
kuitia.
Ya Mwiti
Kai.
wachane na wao. Sasa unaona nani? Sasa akaunti zangu hata sio kuenda, nilikuwa napea mtu anifanyie.
Ulikuwa unapeana juu ya mapenzi Geoffrey. Mapenzi ndio ilikuwa inafanya unapatiana.
Kupeana mtu anicontrol anifanyie hivi anifanyie.
Si ku control Geoffrey, si ulipatiana Prince. Si account zako si ulipatiana Prince.
Kuna mtu akaunti nilipeana mpaka watu walikuwa ikichukuliwa.
Johnson si pia ulipeana. Johnson vile ulikuwa umefall in love na Johnson, si ulimpatia account? Umesahau ama nikukumbushe?
Ah, wewe sasa unaniambia
Ongea, ongea Geoffrey, ulipatia Johnson, Johnson
mkumbushe huyu.
hiyo akaunti zangu zilichukuliwa.
Wakati mapenzi tight.
akiwa na mapenzi huyo akipenda anapatiana account. Haezi
Sasa
Na sasa hiyo
akajitetea.
nijiue sasa kama wamechukua. Alafu kitu nakuuliza hii akaunti sasa inawasaidia na nini?
hiyo ndio kitu yenye ako nayo anasameana.
Ni nini ako naye?
But akaunti inawasaidia na nini?
Account
Si account ndio wanapatia ikiwa na pesa ndani wanachukua.
Amanda, hakuna mtu uchukuanga akaunti inakuanga kitu inakuja hapa kwa life inakuambia finya okay, ukifinya okay akaunti kumbe ule amechukua.
Ah, okay, iwezi kafinywa mimi mwenyewe Geoffrey. Mimi siwezi kuja tu kwa account yako ati nifinye okay. Unafinya okay aje? Kama hujapatia mtu details zako, kama hujafungua TikTok kwa account yake, kwa simu yake.
Alipeana mpaka mapassword huyu.
Mtu akiwa na password na kila kitu anaweza fanya anything.
Hadi password alipeana.
Hey.
Ukiwa na password na kila kitu, si umeweka hizo password juu ya mapenzi?
Haina.
Umeweka account yako ya TikTok kwa simu ya mtu juu ya mapenzi ama ni juu ya nini?
Acha hata achukue, hakuna vile eti account zinakusaidia. Account zinakusaidia na nini na wewe? Unaweza chukua account iko na 50 viewers, 50 followers, but
Si viewers ama followers, iko na gifts ndani na mtu anachukua.
ya, na unachukua sasa, but unakula hiyo siku moja na unaenda nazo na asikusaidii, asikusaidii.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka ukubali iishe. Sasa at least umekubali mapenzi inafanyanga unapatiana account.
But sasa asikusaidii. Kwanza hii yenye ilichukuliwa ya mwisho najua ilichukuliwa na pesa mingi, alafu hizo pesa si ndio sitaki kuongea.
Ongea tu, ongea ikutoke, ongea ikutoke, tuko hapa.
Amanda, mimi nilishaongea, sitaki kurudia rudia, nilishaongea nikachoka.
Pesa yako ilienda na account.
Amanda, hiyo maneno iliisha.
Sitaki.
Haiwezi isha baada ana nini lazima tumkumbushe kidonda.
Hapana, iliisha.
Kidonda lazima tufufue.
Unajua tuna focus match ya kesho kutwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.